Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika chaneli yetu ya Rosa TV, nyumbani kwa habari za kisasa. Na langu jina ni Rosa Karen. Kabla hatujasonga mbali na kuomba usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kama bado huja subscribe.
Mbunge wa Mumias East Peter Salasya akamatwa baada ya kumpiga wakilishi wadi wa Malaha Isango katika mazishi kwa Kakamega Ijumaa iliyopita. Vilevile serikali inauliza mahakama ya huko Mumias iwapo Peter ataachiliwa kwa dhamana kabla ya juma lijalo, ingawa mbunge huyo alikosa kuhudhuria kikao cha mahakama mapema wiki hii akidai kwamba alikuwa mgonjwa. Tukiachana na hayo, mpenzi mtazamaji, huku kinara wa ODM na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka wanamuonya Jaji Mkuu Martha Koome dhidi ya kuwa na kikao. Naye Rais William Ruto amesema kwamba mtu yeyote anayepinga watu kukaa chini na kuzungumza ili kupata suluhisho ni adui wa maendeleo.
So these people, those who are opposed to any conversation amongst Kenyan institutions so that we can sort out the challenges that face development in our country.
Vilevile Rais William Ruto alikiri kwamba hakuna chochote kitakachomzuia kutimiza miradi yake mbalimbali ambayo inalenga kuleta mabadiliko makubwa hapa nchini Kenya. Hata hivyo, Rais William Ruto amekashifu vikali vinara wa upinzani kwa kupinga vikali ombi la ofisi yake na ile ya Jaji Mkuu Martha Koome kuwa na kikao ili kutuliza mikwaruzo kati ya afisi hizo.
Na unajua hawa watu matapeli wameenda kutafuta viongozi wengine ndio wawe watetezi wao. Wakora wachache wamezoea kwa sababu walikuwa naiba pesa ya CDF, ya NHIF. Na kwa sababu tumeweka sheria mpya, hiyo sheria mpya huyu Magufuli atawaambia, hiyo sheria mpya ni ya digital, kumaanisha hakuna tena mahali mtu anaweza kuiba pesa ya NHIF. Sasa wakora wameungana.
Hajaambia mahakama yoyote imuondolee kesi za housing ama za UHC. Ameuliza haki ifanyike kwa Wakenya wa kawaida, isiwe ni
Ama ukitaka kuonga jaji unapeleka pesa wapi? Nyinyi mnapelekea nani? Ati mnapelekea nani? Wale wa LSK? Wale niliona wakifanya ati maandamano.
But you, who is the spokesperson of cartels, pretending to be speaking on behalf of the judiciary, you are now telling us that you do not support dialogue.
Kulingana na Koome, afisi hizo mbili zinafaa kuwa na kikao, ila Odinga na Kalonzo wanapinga vikali suala hilo kwa kile wawili hao walisema kuketi chini itaingilia uhuru wa mahakama.
They're meeting to discuss issues to do with governance within the judiciary. Well, the president should restrict himself to governance within the executive.
Maoni yake rais akiwa kule Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, alidai kuwa viongozi hao wanashirikiana na wakiritimba wanaolenga kuhujumu kazi ya serikali. Katika ziara yake mjini Kitale, Rais William Ruto alizindua mradi wa maji wa Kiptogot na kituo cha kiteknolojia cha habari na mawasiliano. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo nakunja jamvi langu la habari. Hadi wakati mwingine, langu jina ni Rosa Karen.